Katika hiyo sehemu.
Naam, tusonge mbele. Wanafunzi ambao hawakupata alama ya kujiunga na vyuo vikuu nchini wamehimizwa kutokufa moyo na badala yake kujiunga na vyuo vya kiufundi. Hatua hiyo imetajwa kuhakikishia kwamba wanapata kozi ambazo zitawasaidia kujikimu kimaisha wakati wanaendeleza kiu yao ya elimu. Kulingana na wakfu wa Affecto Ruiru ambao waliandaa sherehe za kuwapongeza wanafunzi waliokuwa chini ya wakfu huo, kuna nafasi nyingi za ajira kwenye sekta mbalimbali nchini, hivyo kuna haja ya kusaka kozi. Wamehimiza serikali kuhakikisha kwamba wanafunzi wasiojiweza wanapata msaada wa karo chini ya mfumo mpya.
Smile at yourself, laugh and give yourself a hug and
Nani mwingine ako na A, A ingine iko na nani? We were celebrating. Kuna hata D plus. Hata sijui kama tuko nayo.
Examinations help us know where we stand in terms of potential. There are those who attain grades for university, and also there are some that transition to vocational training, so TVETs. So it is very important that we know that nobody loses. This KCSE is just to help us know where we fit in terms of training. So we encourage our students.
Those that did not attain the C plus and above, we've also been very intentional in supporting them to go to TVET. We are believers of training, whatever kind of training. You can start from certificate, go to diploma, go to degree, from whatever level. So those C plus and above will get something at the university, and the C and below, we will help them to choose careers at the TVET.
I am a beneficiary of Affecto Foundation. If it couldn't be the Affecto, for now, for sure, I wouldn't have even managed to get the grade which I got.